Isingefikiwa bila nyie kulipa kodi kwa hiari. Nyie hapa na wengine ambao hawajaja, isingefikiwa sababu watumishi peke yao hawawezi kufanya tufike percentage ambayo tumefika ya 108% kwa mwezi kuanzia Julai mpaka Novemba. Kwa kodi zote mbili, kodi za ndani na kodi za forodha. Forodha ndio tumefika 108%. Kwa hiyo la kwanza ilikuwa nawapongeza sana kwa mchango wenu wa kulipa kodi kwa hiari. Asanteni na hongereni sana. Hilo la kwanza. La pili, kwa wale wanaofanya biashara za ndani ya Zanzibar, ilikuwa ni wasikilize changamoto mlizonazo kwa biashara za ndani ya Zanzibar. La tatu, kwa wale wanaofanya biashara Zanzibar na bara na hususan mafuta, na wao nilitaka niwasikilize na niwape ujumbe. La kwanza, kumekuwa na magendo mengi ya mafuta yanayotoka nje ya Zanzibar na ndani. Magendo maana yake yanakuja kwa vyombo na document yana transact yanaonyesha ni madumu kiasi gani zile jerrycan zimefika, lakini yanayokuwa declared na kulipiwa kodi ni kiasi kidogo sana, wakati mwingine hakifiki hata 10% ya kile ambacho kipo kwenye vyombo, lakini yote ambayo yamekuja na Transaya yanaingia ndani kwenye mikoa mbalimbali. Haya ni magendo. Na ninashukuru kwamba mmekubaliana na pendekezo tulilotoa la kutaka sasa kuondoa sura mbaya ambayo imejengeka hapa Zanzibar na nje ya Zanzibar, hasa kule bara. Kama mlivyosema, wanaoona ni smugglers, watu wa magendo. Sasa hizi ndio taratibu za kuondoa hiyo, tukiwa pamoja tutaliondoa. Ninaposema nitakutana na nyinyi, maanake pia tutakutana na wenye viwanda. Hiyo timu tunayotengeneza itakutana na nyie, kuwe mapendekezo na maoni, lakini itakutana na viwanda vinavyozalisha mafuta kuassess supply against demand, lakini tunaweza kwenda mbali hata kuona je, wanacholeta ni refined au ni crude. Tunataka kuleta fair playing field, na unaposema fair playing field si ni kwa wote, wafanyabiashara na wale wengine. Tutafanya hayo yote.
Tutoe ushirikiano, inshallah tupate mafanikio kwa pande zote. Haya mambo ili yaende vizuri, lazima kuwe na kile kinachoitwa win-win.
Alhamdulillah, unafanya kazi vizuri na tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu akujalie uendelee na kazi hii. Tunajua kwamba dhamira yako ni kunyanyua biashara ya Zanzibar iende mbele.
Sasa saa nyingine gharama zimezidi sana. Sasa hivi tuna kontena zaidi ya 50 ziko Dar es Salaam zinasubiri kuja Zanzibar. Sasa tunashindwa, kila tunabakia kontena 10, 50, tunapata meli ya kontena 10 zilizobaki nyingine. Haya, siku ya pili kupakiwa, tunaambiwa sasa tulipe storage tena, tulipe custom warehouse rent tena, tulipe shipping demurrage tena.
Ulisema utaunda tume Au kamati ambayo itakuja kukaa na sisi kwa ajili ya kudiscuss baadhi ya mambo na mapendekezo wawepo na watu wa sera kama itakuwa iko ndani ya uwezo wako. Namba mbili, ikikupendeza uunde timu nyingine ambayo itapita kwenye hizo local industry kufanya survey capacity yao ya kuweza kutoa mafuta ya kusupply kwa wananchi ndio msingi, kwa sababu ile kodi ambayo unachajiwa pale Dar es Salaam, ile spare application ambayo unaitaja almost inaleta karibu kwa dumu moja 86,000 pale, bei ya sokoni ni shilingi 70,000. Kwa hiyo ombi letu tunataka ikikupendeza, ufanye survey na kwenye viwanda tuone uwezo wao wa kutoa haya mafuta. By then ukishajua percentage wise ya kwao kama ni 20% au ni 30%, tuangalie na masuala ya kodi ili kutuwezesha hii asilimia 70 ambayo imebakia.
Hatukutani na changamoto kama tunazozikuta sasa hivi, watu kwenda kufanya magendo kwa wingi. Walikuwa wakifanyika bahari ya Hindi, ilikuwa ikifanyika, lakini haikuwa kwa kasi kikubwa kama ilifanyika. Hii kwa vile msimamo uliokuwa nao Mheshimiwa Rais wakati huo. Na tunapendekeza vile vile mtengeneze misimamo kama ile, kwa kuwa mna maabara pia. Nafikiri TRA imetoa maabara kuweza kupima hizi crude ama refined, lakini mpaka leo hatujapata kusikia nini kimetokeza.
Yaani hata kwetu sisi ukisema alhamdulillah, Tanzania yetu ni kubwa sana na kutosheleza haiwezekani. Ndio maana sisi tunaagiza mali hapa, na changamoto kubwa ya kuleta mali hapa sisi, kwa nini tusilete Dar es Salaam direct? Kuna tatizo vile vile ya meli, inaweza ikachukua miezi 5 unatoa container Singapore au Turkey mpaka ifike Dar es Salaam, na Dar es Salaam hamna nafasi, inakuja mpaka Zanzibar, tunaleta urahisi inakuwa Zanzibar, au tukileta tuende tupeleke container Mombasa, si bora tulete Zanzibar.
Changamoto kubwa kwa wafanyabiashara wa mafuta wanatoka Zanzibar kuelekea Tanzania bara, wanapopatwa na majanga baharini hawapati msaada wote kutoka taasisi za kiserikali, lakini wale wale ambao hawana document wanakamatwa. Lakini mtu anapopata tatizo kama chombo kimezama, anaweza kuomba msaada, hapati kitu chochote kupitia katika taasisi za serikali au polisi baharini wote anaweza. Anapopiga simu anaambiwa chombo hakina mafuta, lakini mtu yule akikamatwa hana document,